Yaani mtu yoyote ambaye anasema kuna kiama ya wafu lazima ahubiri Yesu alikufa na akafufuka. Ukiwa wewe unasema Yesu hakufa na hakufufuka, usiwaambie watu kuna kiama ya wafu. Endelea.
Inasema hivi, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Kumbe mambo ni mawili. Kama Kristo hakufufuka, hakuna kiama ya wafu. Kama Yesu alifufuka, kuna kiama ya wafu. Kwa hivyo Waislamu wanaposema Yesu hakufufuka ni sawasawa na kusema hakuna kiama ya wafu, yaani watakuwa wamepotea, ile mpoteo international. Sasa leo nataka niweze kutoa mada hii, na mada hii kuna ujaja huwa unaingia ya kwamba ati tunazungumzia mada hii kwa sababu inasemekana Yesu aliuawa. Kwa maana Yesu aliuawa, ndio naona watu wanasema hakufa. Lakini ukisoma katika vitabu vya kidini, ukisoma Biblia, usome Qur'ani, utapata manabii wengine waliuawa. Yohana Mbatizaji aliuawa na manabii wengine waliuawa. Lakini kifo tunachokiangalia leo, hatuongelei Yohana aliuawa, hatuongelei Musa alikufa, hatuongelei Ibrahimu alikufa, tunaongelea Yesu Isa, kwa mujibu wa Islamu anavyomuita, alikufa na kufufuka. Hiyo ndiyo swali. Kitu cha kwanza, hakuna kitabu duniani, hakuna kitabu duniani, ima Qur'ani au Biblia, hizi vitabu mbili, hakuna kitabu ambacho ndani kimeandikwa Yesu hakufa. Na hilo andiko likitolewa leo, Waislamu watoe andiko kwa Biblia Yesu hakufa, kwa Qur'ani Yesu hakufa. Mimi leo ninauaga Ukristo, ninauaga, yani leo nakuwa Muislamu kabisa, maana katika kusoma kwangu andiko hilo halipo, hilo andiko hakuna. Labda wale Waislamu ambao ni wageni kwa msikiti, hao ndio wanadanganywa Yesu hakufa. Lile andiko ambalo, sikilizeni, lile andiko ambalo linalotumiwa vibaya na baadhi ya walimu wa Kiislamu ni andiko hili, Qur'ani 4:157.
Naam,
Hilo andiko halisemi Yesu hakufa. Hilo andiko halisemi hivyo. Hilo andiko linasema hawakumuua. Waliodai wamemuua wanaambiwa hawakumuua. Hilo andiko halisemi hakufa. Lipatikane andiko leo Yesu hakufa, kunyesha mvua ya makunguru. Hakuna. Soma hiyo
Qur'ani
157
4:157.
inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Hawa ni watu wanasema kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Aha. Ndio, hawakumuua wala hawakumsulubu.
hawakumsulubu.
Kwa hivyo waliodai wamemuua, Qur'ani nasema hawakumuua. Sasa kama hawakumuua, na mimi leo natangaza ya kwamba alikufa, basi alikufa kufaji? Maana anasema hawakumuua. Kwa mfano, sio kisa cha Yesu peke yake, hapana. Nisaidie Qur'ani 8:17, utapata kuna wengine nao walisema tumewaua, wao nao wakajibiwa hamukuwaua nyinyi. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, hamukuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Basi kwa hivyo, kwa mujibu wa Qur'ani, mtu kudai amemuua mtu anajibiwa hujaua wewe, Mungu ndiye ameua. Kwa mujibu gani? Qur'ani 3:145. Qur'ani inasema hakuna kifo ambacho kinaweza kikatokea bila amri ya Mwenyezi Mungu kwa ajali iliyowekwa.
Soma asikia.
Tatu.
345 Qur'ani.
345 inasema hivi.
Inasemaje?
Na nafsi yoyote haitaweza kufa
Na nafsi yoyote haitaweza kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
kwa ajali aliyoiweka.
Kwa ajali aliyoiweka. Kwa hivyo wale wanaodai waliwaua wanaambiwa hamkuwaua nyinyi, Mungu ndiye aliyeua, na hamkumuua nyinyi. Nani alimuua Yesu? Hapa sasa ndipo sasa nataka munisikilize vizuri, maana hapa kuna ujaja wa Kiswahili. Kwanza nisaidie Qur'ani 3:55, na niko na Qur'ani mbili hapo, nataka nisisome hapo, maana hapa kuna ujanja, nataka niuzike katika kaburi ya sahau mapema mapema. Hiyo utanisomea 3:55 na hiyo 3:55. 3:55 Inasemaje?
Inasema hivi. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
Sasa sikilizeni hapa, maana hapa kuna ujanja utakayetembea, lakini hapa tutatembezana mpaka jioni. Aha, Ndio.
Inasema hivi. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
Sikiliza sasa, si kwa ajili ya kusema kwao, hapana. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako.
Mimi
Angalia kama imefika.
One, two. Haya, sikiliza. Qur'ani nasema, na ninaomba nitumie hii farisi. Niitumie farisi kwanza. Wanasema Mwenyezi Mungu alisema nitakutimizia muda wa kuishi. Nitakutimizia muda wa kuishi. Sasa kile ambacho tutaulizana sasa hapa. Qur'ani inasema hawakumuua Yesu. Na hiyo hiyo Qur'ani inasema mimi Allah nitakutimizia muda wa kuishi. Sasa tunauliza hiyo Qur'ani bado. Ni nini maana ya kumtimizia muda wa kuishi mtu? Mtu anatimiziwaje muda wa kuishi? Zaidi hiyo Qur'ani 10:11. Hiyo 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 verse. Leo mimi nataka hizi zingine wakuje watoe wao. Mimi natumia verse leo. Wacha wakuje wao watoe hizo zingine.
10 Inasema hivi.
10:11. Ndio.
Na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari wanaojihimizia iwafike, kama wanavyohimizia kuletwa heri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja wakajifilia mbali.
Maliza. Ndio. Kwa hivyo watu wakitimiziwa muda wao wanafanyaje? Wanafilia mbali, wanakufa. Kutimiziwa muda ni Ni kufa.
Ni kufa.
Sasa soka rudia 3:55. Kutimiziwa muda ni kufa. Qur'ani inasema waliodai wamemuua hawakumuua. Ala yeye anasema mimi nitakutimizia muda. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi.
Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Hey. Ewe Isa,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, Hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu.
maliza. Maliza. Sikiliza Kiswahili. Nitakutimizia muda, hawatakuwa maadui na nitakuleta kwangu. Kwa hivyo Allah anamtimizia Yesu muda kwanza, ndio amnyanyue kwake. Mwarabu anasema ini mtawafika walafiuka ilaya, yaani nitakutimizia muda ndio nikunyanyue. Ndivyo amesema hapo, nitakutimizia muda ndio nikunyanyue, nitakutimizia muda ndio nikunyanyue. Qur'ani imesema mtu anapotimiziwa muda anakufa. Kwa hiyo Allah anasema nitakuua ndio nikunyanyue, nitakuua ndio nikunyanyue. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, waliodai wamemuua Yesu, kwa mujibu wa Qur'ani 4:157 wanaambiwa sio nyinyi mlimuua, mimi Allah ndio nilimuua, Nikomnyanyua kwangu. Hiyo ndiyo Qur'ani. Sasa naomba challenge yangu kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Qur'ani Suratul Nasi, naomba aya Allah anasema Yesu Isa bin Mariam hakufa, si hawakumuua. Hata Musa hakuuawa, hajakufa. Kwa hiyo hapa si ati ya kwamba walimuua. Hoja yangu ni hii, hakufa. Sasa wanasema ati hawakumuua, ina maana hakufa kwa sababu hawakumuua. Anasema mimi nitakutimizia muda, nitakutimizia muda. Mwalimu atakayekuja aje atuambie maana ya kutimiziwa muda maana yake ni nini. Sasa mimi nataka nimngoje huko kwingine, mimi najua kwenye atakachoenda ni tutapatana huko. Sasa narudi sasa kwa Biblia, nimuulize Yesu sasa ndani ya Biblia, wewe Yesu, habari za kifo chako unaelewa? Unajua? 16:21 Mathayo inasemaje?
Inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio, maliza, twende, maliza. Hey, huyo ni Yesu mwenyewe kwa mdomo wake anasema, nitaenda Yerusalemu, nitatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani na nitauawa, na siku ya tatu nitafufuka. Sasa leo nataka nione mtu ambaye anasema Yesu ni muongo, Yesu hakusema kweli. Sasa nauliza wewe Yesu, uliposema utatiwa mikononi mwa wazee walikukamata? 18:12, 18:12 Yohana Injili
Yohana Injili 18, 18:12 inasema hivi mwalimu.
inasemaje? 18:12. Safi.
Inasema basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Ndio, walifanyaje? Basi kwa hivyo walimkamata Yesu. Yesu alisema atatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani, na akakamatwa. Alipokamatwa walimpeleka wapi? Naomba unisaidie Mathayo 27 50 22, anza 22.
Inasema hivi: Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Inasemaje? Ndiyo, nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote, asulubiwe.
Afanyeje? Aya, soma 27.
27 inasema ndipo askari na wale wakamchukua Yesu ndani ya Praetoria,
Ndiyo. Aha.
wakamkusanyikia.
Soma 25.
25 inasema hivi: watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Ndiyo. Aha. Maliza. Ndiyo.
Ndipo